Oswald Binamungu mwenye umri wa miaka 39 anayekabiliwa na kesi trafiki namba 27 ya mwaka 2023 yenye makosa 15 ikiwemo la kusababisha vifo vya watu 6 na kujeruhi wengine 9 kwa kugonga akiwa na gari aina ya Toyota Hilux Double Cabin lenye namba za usajili T 476 DZL, huku akidaiwa kutenda kosa hilo mnamo Julai 22, 2023 katika eneo la Kiseke wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Kesi hiyo imeendelea kutajwa mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa Amani Sumari, huku upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili Martha Mwandenya pamoja na Monica Mweli kwa kusikiliza shahidi mmoja Kifungo Maige mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni mfanyakazi wa hoteli ya Aden Palace iliyoko wilaya ya Ilemela jijini Mwanza. Kifungo ameeleza mahakama kuwa wakati akiwa wanakimbia upande wa kushoto wa barabara aliona gari aina ya Toyota Hilux Double Cabin ikiwa kwenye mwendo mkali na yeye kunyosha kibendera ikiwa ni ishara ya kumwonyesha dereva wa gari hiyo apite kulia kwa kuwa wao walikuwa wanakimbia upande wa kushoto wa barabara, lakini dereva wa gari hiyo hakuweza kupita kulia, hivyo yeye kuruka pembeni mwa barabara na ndipo aliposhuhudia gari hiyo ikiwagonga wenzake ambao watano wakipoteza maisha pale pale. Upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Linus Amri na Steven Kitale umeiomba jamhuri kuwaleta mashahidi hao kwa wingi ili kukamilisha mlolongo wa kesi hiyo ndani ya muda mfupi. Naye hakimu Sumari ameiahirisha shauri hilo hadi Septemba 20, 2023 ambapo upande wa jamhuri utatakiwa kuleta mashahidi wengi iwezekanavyo ili haki ipatikane kwa wakati. Mshtakiwa ataendelea kukaa nje kwa dhamana mara baada ya kukidhi masharti ya dhamana, amesema hakimu Sumari. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Ni wakili wa utetezi katika kesi ya trafiki, kesi namba 27 ya mwaka 2023. Kesi hii imeendelea. Leo tulikuwa na shahidi wa tatu ambaye alikuwa ni mshika kibendera kwenye kesi hii na ametoa ushahidi wake kwa sababu ndiye shahidi wa msingi sana ambaye alikuwepo katika tukio linatokea, na ameendelea na ushahidi wake, na tunamshukuru Mungu ameeleza ukweli halisi kuhusiana na kile ambacho alikiona na kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo kesi imepangwa tarehe nyingine kwa ajili ya kusikilizwa na tutaendelea na mashahidi wengine kwa sababu kesi na mashahidi 26 na tutaendelea kusikiliza mashahidi wengine. Mpaka sasa mashahidi ambao wameshasikilizwa ni mashahidi watatu. Huyu wa leo alikuwa ni shahidi namba 3. Shahidi wa kwanza alikuwa ni mtumishi wa Aden Palace. Shahidi wa pili alikuwa ni polisi ambaye alienda kuchora ramani, na shahidi wa tatu ni shahidi ambaye alikuwepo mshika kibendera ambaye alikuwa anaongoza hiyo jogging katika nafasi ya kuwaelekeza wapite wapi, wafanye kitu gani. Kwa hiyo shahidi huyu ambaye ametoa ushahidi ni shahidi wa msingi sana, na ni shahidi ambaye alikuwepo kwenye ajali na ndio wa kwanza kuona gari pia linalosadikiwa kwamba liligonga likiwa linatembea mpaka lilipofikia watu hao wote ambao walisemekana walifariki kwenye